Baada ya kuachia albamu yako, kesho yake tukaja kushuhudia Zuchu pamoja na Diamond wakirelease ngoma yao ya Wale Wale. Hii haijakukata moto hivi?
Naweza kusema nilitarajia.
Hatimaye tumempata Marioo na hii ni exclusive interview ambayo ameweza kufunguka kile ambacho ameweza kufanyiwa na Diamond Platnumz, ambapo tunafahamu aliweza kumwalika kwenye listening party ya albamu yake ya The Godson, ambapo Diamond Platnumz hakutokea. Lakini pia kesho yake Diamond ambaye ni CEO wa WCB pamoja na Zuchu waliweza kuachia nyimbo yao ya Wale Wale ambayo nayo pia inafanya vizuri. Sasa hapa Marioo ameamua kufunguka ya moyoni. Sasa hii ni vita ya Marioo pamoja na Diamond Platnumz. Sijui kama watawezana, kwa sababu kwa haya ambayo ameweza kuyafunguka Marioo ni wazi kabisa kwamba yeye na Diamond Platnumz hawako sawa. Tuko hapa na hii ni exclusive, Marioo anatuambia.
Nikizungumzia alhamdulillah, nazungumzia albamu nzima kwa sababu ndio track namba 1. Kwa hiyo nashukuru kwamba albamu imekuwa, watu wamekuwa na nyimbo zao pendwa nyingi. Huyu atakwambia alhamdulillah kama wewe, atakwambia Salio, atakwambia sijui wangu, atakwambia Soba. Hiyo inaniambia kwamba albamu imeenda, imehit na ina mapokezi makubwa. So mimi nashukuru sana.
Kipindi ambapo umetoa albamu yako, lakini tukaja kushuhudia kesho yake ukaishusha albamu ya Kendrick Lamar ya GNX. Kwako wewe ile kwenye mtandao wa Apple Music ilikuwa ni furaha ya aina gani?
Nilifurahi kwa sababu kilele ndio pale kwamba ukishakaa namba 1 ndo basi ni kuendelea tu ku maintain na nini na vitu kama hizo. So nilifurahi kwa sababu yalikuwa ni masaa machache sana. Usiku leo ilivyotoka ikaweza kukaa hiyo peak ya juu kabisa. So nimefurahi na yao ndio ilinionyesha kwamba mapokezi ni mazito. Hiyo ndio ilikuwa dalili ya kwanza kabisa. Kwa hiyo mimi nashukuru na nafurahi kwamba tumeweza kufikia hiyo nafasi.
Okay, kwenye listening party ile ambayo ulikuwa umeifanya, ulikuwa na mategemeo mengi sana na ulifanya kwa ubunifu wako mwenyewe. Lakini kuna watu nahisi ulikuwa unategemea wafike na hawakufika. Kwako take yako ni ipi hapa Marioo?
Of course nilitamani kila ambaye nimemwalika afike, lakini si binadamu, unakuta watu wana changamoto zao, wana vitu tofauti tofauti, ratiba zinaingiliana na nini. Kwa hiyo nashukuru kwa wote waliofika na naamini kwamba hao ndio watu ambao kwa siku hiyo Mungu alipenda niwe nao. Kwa hiyo nimefurahi kwenye uwepo wao, na wasiokuja kama walikuwa na changamoto yoyote basi Mungu awafanyie pesa.
Okay, comment zimekuwa ni nyingi kwamba watu wanasema Marioo na Kings Music ni kama blood kabisa, lakini kuna labels nyingine kubwa hapa Bongo kama mnapeana kisogo fulani hivi, yanamaanisha kama WCB, label kama ya Konde Gang sisemi sana, lakini ya WCB imekuwa ikizungumziwa sana kwamba kama ni watu ambao hauko nao karibu kama walikuwa nao Kings na pamoja na Konde Gang.
Yes. Of course mimi najiona ni mtu mzuri kwenye kila engo kwa sababu sina shida na mtu yote, na picha ambayo naitazama kwa wao nafikiri ndio picha hata wanaonitazamia kwa mimi, au labda kama wana picha nyingine mimi sijui, ndio kitu ambacho wanazungumza. Mimi naona ni familia na watu ambao wanafanya vizuri, tunapenda wanachokifanya na tunasapotiana nao. Sasa sijui wao wanaichukulia vipi, lakini kwa upande wangu mimi ndo naichukulia hivyo, kwamba sina shida na mtu na ni watu ambao nawaheshimu. Sasa sijui kwa upande wa pili.
Kwa walikucheki baada ya ile listening party walikucheki labda kuambia excuse zao?
Of course niliongea na Mbosso, aliniambia ndugu yangu hivi na hivi na hivi, kuna changamoto alipata binadamu, na nilimuelewa na nili appreciate pia.
Okay.
Yes.
Marioo, kwenye album ya kwanza ya The Kid You Know tuliona umemshirikisha Tyla kutokea pale South Africa, lakini hii ni album ya pili ya The Godson, lakini tukiangalia vizuri tunaona ni wasanii ambao umewashirikisha ni kutoka East Africa pamoja na Afrika ya Magharibi. Kwenye album hii ya pili hatujashuhudia kuona wasanii kutoka South Africa. Why?
Kwa sababu tu sasa hivi nimeamua kwenda engo hiyo. Kama mwaka jana nilifanikiwa huko West, mwaka jana hatukufanya ngoma nao. Tulifanya nao sana huku huku South na East. Kwa hiyo round hii nimefanya na East kwa sababu ndo nyumbani na West. Kwa hiyo ni strategies tu. Yes.
Lakini pia nikupongeze kwa kuweza kuwakutanisha maproducer wadogo, namzungumzia Cannibal, lakini pia vile vile Click Master.
Yeah.
Kwako wewe umewafungulia njia ya aina gani mpaka kwa sasa hivi?
Of course mimi napenda sana production kubwa na tofauti kuliko jina la mtu. Sasa unakuta mule ngoma nyingi sana ametengeneza kina Cannibal, kina Click, Cookie Daddy amefanya mixing na mastering nzuri, unaelewa vizuri. Mtu kama kuna Click, kuna Black Boy Beat mle yupo ndani, mtu mbaya kabisa. Kwa hiyo nafurahi kushirikiana nao kwa sababu tunashirikiana vizuri, tunasikilizana na Naamini kwamba mmepata kitu ambacho mmetarajia au zaidi ya matarajio yenu, kwa sababu tu nimeweza kushirikiana nao wao pamoja na udogo wao, lakini naamini kwamba albamu itaweka sehemu fulani na mimi nitajivunia pia. Yes.
Mashabiki wanasema kwamba ngoma ya Nairobi uliomshirikisha Bayan BN, inasemekana kwamba wewe ulimwandikia ile mistari, ni kweli?
BN. Yeah. Ya, hapana, aliandika yeye mwenyewe. Lakini tulikuwa wote studio. You know, mimi napenda ngoma ibalance au verse ya pili ikuwe kali zaidi, kwa sababu ndo siri ya hit song iko hapo. Verse ya kwanza itakiwa kali, lakini ya pili itakiwa kali au iwe kali zaidi, ili watu wavutie kusikiza dakika 3 zote au dakika 3.5 au wimbo mpaka unaisha. Kwa hiyo tulikuwa wote studio na aliandika yeye mwenyewe, japokuwa unajua yeye ni taifa tofauti, kwa kuna baadhi ya vitu kwa tunaulizana. Done.
Sawa, kuna wimbo umemwandikia binti yako.
Yeah.
Na huo wimbo naamini kabisa ndio wimbo ambao anaupenda hata mwenza wako, namaanisha Paula.
Yeah, kweli, yeah.
Wewe Marioo, ushawahi kufikiria kwamba mwanao siku moja aje kuwa mwanamuziki kama unachokifanya wewe?
Sijafikiria chochote kwa sababu wewe ndo bado mdogo, lakini kama akija naye atakuwa na talent yoyote basi tutamsupport kama ni sehemu sahihi yeye kuwepo. Hivyo tu, na sio kwa ajili ya mtoto wangu tu, ni nyimbo kwa ajili ya watoto wote. Nimeimba Mayota, lakini inaweza ukadedicatiwa hata kwa watoto wa kiume kwa sababu ni wimbo wa mtoto. Yeah, hivyo.
Toto Badi inavyosemekana kwamba leo hii kwanza kulikuwa na training kidogo ya Harmonize na Malaika Cute, lakini inavyosemekana kwamba ile video ni ipo kwenye video ya wangu, ni hii ni ina ukweli wowote ndani yake?
Okay, kama ipo kwenye video basi nafikiri mtaiona. Yeah, unajua leo nimechelewa sana kuamka. Kama mzee kapiga matukio hayo, mzee wa kazi. Bombo kla. Mtapita vizuri niangalie, lakini nashukuru kwa ushirikiano. Naomba swali moja la mwisho.
Sawa, baada ya kuachia album yako, kesho yake tukaja kushuhudia Zuchu pamoja na Diamond wakirelease ngoma yao ya Wale Wale. Hii haijakukata moto hivi?
Na hajanikata moto, hajanikata moto. Of course naweza kusema nitarajia, sio la pengine sio kwa wao tu au kwa mtu yoyote angeweza pia kuleta ngoma yani, kwa sababu huwezi kumpangia mtu. Wewe umetoa albamu yako, toa albamu yako, fanya maisha yako. Haiwezekani mtu eti ukitaka kutoa wewe nini ndio watu jamani niacheni. Kila mtu ana uhuru wa kufanya chochote muda wote. That's why tuko wengi kwenye hiki tunachokifanya. Kwa hiyo mimi binafsi hayo mambo yote niliyajua yatatokea. Nilijua kabisa kuna watu hapa hawezi kuniacha nifanye hiki kitu mwenyewe, lazima watakuja. Sasa mimi nikaamua tu kuplay part yangu, niweke kitu strong, album ambayo haiwezi kuvunjwa na kitu kirahisi. Kwa hiyo sijashituka wala sijatoa lawama. Naona wako sawa kwa sababu na vitu wanafanya kwa ratiba. Unajua mimi ni mzuri sana kwenye kuchagua tarehe nzuri ya kuacha ngoma. Lakini inawezekana sio mzuri mimi tu, hata watu wengine pia ni wazuri kwa kujua siku gani nzuri kwa kutoa nyimbo. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni siku nzuri pia kwa upande wao pia kutoa kazi. Wametoa, na wewe nafikiri una enjoy album yangu na una enjoy pia muziki huo, kwa sababu nyimbo ya dakika 3 na nyimbo za dakika 3 3, huwezi kusikiliza nyimbo moja au msanii mmoja siku nzima. Kwa lazima uchanganye flavor kidogo huku na huku. So kama mimi sio kitu kibaya.
Tarehe 20 ni album ya Zuchu anaizindua. Vipi, akikualika unaweza ukatokea?
Inaweza kutokea. Inaweza kutokea. Nasubiri mwaliko.
Unaweza, lakini haina uhakika unaweza.
Nasubiri mwaliko, hamna shida.
Yeah.
Kama nitakuwa niko town na vibe la kwenda kwenye hiyo nini, why not?
Sawa sawa.
Mimi sioni shida yoyote.
Okay.
Yeah.
Sawa, basi thank you for your time Marioo, na God bless na album.
Blessing, blessing. God bless you. Yeah. Lakini nashukuru kwa ushirikiano. Naomba swali moja la mwisho.
Sawa, baada ya kuachia album yako, kesho yake tukaja kushuhudia Zuchu pamoja na Diamond wakirelease ngoma yao ya Wale Wale. Hii haijakukata moto hivi?
Na hajanikata moto, hajanikata moto. Of course naweza kusema nitarajia, sio la pengine sio kwa wao tu au kwa mtu yoyote angeweza pia kuleta ngoma yani, kwa sababu huwezi kumpangia mtu. Wewe umetoa albamu yako, toa albamu yako, fanya maisha yako. Haiwezekani mtu eti ukitaka kutoa wewe nini ndio watu jamani niacheni. Kila mtu ana uhuru wa kufanya chochote muda wote. That's why tuko wengi kwenye hiki tunachokifanya. Kwa hiyo mimi binafsi hayo mambo yote niliyajua yatatokea. Nilijua kabisa kuna watu hapa hawezi kuniacha nifanye hiki kitu mwenyewe, lazima watakuja. Sasa mimi nikaamua tu kuplay part yangu, niweke kitu strong, album ambayo haiwezi kuvunjwa na kitu kirahisi. Kwa hiyo sijashituka wala sijatoa lawama. Naona wako sawa kwa sababu na vitu wanafanya kwa ratiba. Unajua mimi ni mzuri sana kwenye kuchagua tarehe nzuri ya kuacha ngoma. Lakini inawezekana sio mzuri mimi tu, hata watu wengine pia ni wazuri kwa kujua siku gani nzuri kwa kutoa nyimbo. Kwa hiyo inawezekana ilikuwa ni siku nzuri pia kwa upande wao pia kutoa kazi. Wametoa, na wewe nafikiri una enjoy album yangu na una enjoy pia muziki huo, kwa sababu Nyimbo ya dakika 3 na nyimbo za dakika tatu tatu. Huwezi kusikiliza nyimbo moja au msanii mmoja siku nzima. Kwa lazima uchanganye flavor kidogo huku na huku. So kama mimi sio kitu kibaya.
Tarehe 20 ni album ya Zuchu anaizindua. Vipi, akikualika unaweza ukatokea?
Inaweza kutokea. Inaweza kutokea. Nasubiri mwaliko.
Unaweza, lakini haina uhakika unaweza.
Nasubiri mwaliko, hamna shida.
Yeah.
Kama nitakuwa niko town na vibe la kwenda kwenye hiyo nini, why not?
Sawa sawa.
Mimi sioni shida yoyote.
Okay.
Yeah.
Sawa, basi thank you for your time, Marioo, na God bless na album.
Blessing, blessing. God bless you. Yeah.